Sasa chombo chake.
Okay, kwanza kabla tujaonyesha chombo, unapaswa kujua njia za kupima earth resistance. Kuna njia kama tatu sikosei. Kuna two method, three method, fall off potential na kuna clamp method. Lazima uzitambue hizo njia kabla hujapima. Kwa hiyo naomba tuonyeshe fall off potential. Ina consist vyuma viwili, kuna inner specs na outer specs. Unapochomeka vyuma viwili, outer specs huwa ina present current, inner stake ina present voltage. Alafu hapo unapo clamp kwenye earth rod ndio inatafuta resistance unknown katika rod yako. Hapa tuna digital ya earth resistance tester ya kwanza hii, na pia tunakuja kwenye multifunction. Hii pia inapima earth resistance. Tukija kwenye kipengele cha kingine, hii inaitwa clamp earth resistance tester au stakeless. Tunaweza kuita stakeless. Stakeless maana ni clamp, hatutumii rodi. Unaweza ukawa maeneo ya mjini ukaingia posta, hakuna sehemu ya kuchomeka vyuma. Kwa hiyo njia nyepesi ni kutumia clamp method. Na pia kuna earth resistance tester ya Robin, hii ni ya Mjerumani. Hii vyuma vyake vimekamatwa hapo, kuna inner stakes, outer stakes na ile cable ya earth kwenye ground pale. Kwa hiyo unaweza ukajionea mwenyewe. Lakini pia naongeze kitu kimoja hapo. Kama kuna mtu alishapitia kitabu kinaitwa NEC, National Electrical Code, katika kurasa ya 250 katika kipengele cha ground. Katika kipengele cha ground, kipengele cha 55 kinatuambia earth resistance should be less than 5. Lakini hapo ukiambia kila mtu earth resistance kwa nini unaandika 0.5? Anakuambia ndio inavyotakiwa. Ukiambia nionyeshe sehemu gani imeandikwa 0.5, anakuambia ndio hivyo hivyo umeikuta. Kwa hiyo ujue katika kitabu cha NEC katika cha mwaka 2005 katika kipengele cha 250 imeandika hiyo sheria. Kwa hiyo tuendelee.